KTN siku ya leo tarehe 27 nikidhani, ambao ni mwezi Novemba mwaka 2018, na ikiwa ni wakati ambapo ni likizo bila shaka, na tunaelekea wakati wa sikukuu Krismasi pale, watu wengi watakuwa bila shaka wanatumia fedha pesa kwa kiwango kikubwa zaidi, na kuna wengi ambao watakuwa wanasafiri kuelekea mashambani, mtazamaji, na vilevile kumbuka, na hasa kwa wale wazazi ambao wamekuwa na watoto ambao wamekamilisha mtihani wa KCPE kuanzia Januari watakuwa wanajiunga na shule za upili. Je, siku leo tunaangazia hili swala la kuweza kusawazisha mambo. Je, matumizi wakati wa likizo, sikukuu, na vilevile tukisubiri Januari kwamba ni wakati wa shule, vilevile kuna mahitaji mengine mengi. Je, unawasawazisha namna gani matumizi yako kuona kwamba wakati huu wa sikukuu mambo yatakuwa mabaya zaidi Januari ikifika, useme kwamba sasa hivi hakuna pesa za matumizi na hasa kupeleka watoto shuleni. Na siku leo basi naye mgeni ambaye ni Kalen Nyamweya yuko studioni, bila shaka ana watoto watatu ambao kwa kizungu tunasema kwamba ni triplets. Wote wamekamilisha mtihani wa kitaifa wa KCPE. Na karibu sana kwanza katika taarifa za jukwaa la KTN.
Asante sana. Asante sana.
Naam, kwanza kabisa hebu tuarifu watoto walifanya namna gani katika mtihani wa kitaifa wa KCPE?
Watoto walifanya vyema katika mtihani.
Naam.
Yule wa kwanza alipata alama 432.
Naam. Aha, 432.
Yule mwingine alipata alama 403 na yule mwingine alipata alama 377.
Aha. Aha, wote walikuwa kwenye shule moja.
Yes.
Na katika shule ya upili manake alama ni tofauti, bado wanatarajia kwenda katika shule moja?
Alama ni tofauti, but watoto hawa hawajawahi tengana tangu wawe wadogo, so tunatafuta hiyo nafasi tuone kama sekta ya elimu inaweza tukubalia waingie katika shule moja.
Naam. Aha.
So hiyo ni ombi tunasubiri bado.
Kwa hivyo hungependa tena waachane wakati wamekuwa toka wakiwa wadogo mpaka sasa hivi?
Kwa vile wakiwa pamoja wanasaidiana, wanahimizana, wanasoma pamoja na wanainuana.
Naam.
Yule ambaye kidogo amelegea anahimizwa na wale wenzake, so itakuwa vizuri sana kama wakiwa pamoja.
Naam, alama 377, 403 kisha 432.
Na mbili ndio
Hao wote ni wanafunzi ambao bila shaka wamefanya vizuri sana katika mtihani wa kitaifa.
wamejaribu,
Januari itakuwa ni kuelekea shuleni, watakuwa wanaenda wanajiunga na shule za upili, na vile vile kuna Krismasi.
ndio,
Pengine umewatunuku kwa kuweza kufanya vizuri katika mtihani?
ndio.
Umewafanyia nini?
Tumewapeleka outing na pia kuwapatia zawadi kwa sababu lazima ufurahie pamoja na watoto kwa sababu wamefanya vizuri.
Naam. Bila shaka. Aha.
Ndio.
Na sasa wakati tunaingia katika msimu wa Krismasi kusherehekea, je, pengine unapanga kuwafanyia nini? Manake pia najua kwamba wanasubiri waone mama pia baba wanafanya nini kuweza pia kusema asante sana, kutoa shukrani kwa kuweza kufanya vizuri katika mtihani wa kitaifa pengine.
Mwanzo tunapokuwa katika hii msimu ambao ni msimu wa likizo, lazima kawaida kutakuwa na sherehe, lazima kuna sherehe, lazima watu wafurahie, wakuwe na sherehe.
Naam.
So kuna vile tunapanga, tunasema ya kwamba kiasi hiki kitatumika katika sherehe, kiasi hiki, kiwango hiki ndio tutatumia katika usafiri, kiwango hiki ndio itatumika katika mavazi, kwa sababu unajua watoto kawaida lazima wana ndio hiyo.
Aha. Bila shaka wanafurahi wakati wa kupata nguo mpya wakati huo. Aha.
So lazima tuangalie na kiwango ile tumetenga, tumesema hii lazima ikae kando, kwa sababu hii sasa ndio itatusaidia katika mambo ya kulipa school fees, kwa sababu
Naam. Kwa hivyo hebu tuingie hapo kwenye mpango. Pengine mmejipanga namna gani vizuri? Hebu nieleze vizuri, manake hizo sherehe zipo, pengine kuna budget ambayo umeweza kuweka mipango na vile vile kuna karo kuanzia mwezi Januari ambao atakuwa anajiunga na shule za upili, matayarisho yale ya mwanafunzi kuingia shule.
ndio hiyo.
Mnasawazisha namna gani mambo haya?
Sasa hiyo ni lazima uweze kujinyima kiasi, kwa sababu nasema ndio iko likizo, ndio iko sherehe, ndio iko kusafiri, lakini mambo ya school fees unaweka kiasi kando, nasema hii ndio itagharimia hiyo matumizi ya school fees muhula wa kwanza, then unasema sasa hii ingine ndio itatumia kwa usafiri, hii ndio itatumika kwa mavazi na hii ndio tutatumia katika hiyo sherehe.
Naam. Naam, kabla tuendelee na kuzungumzia hili swala la jinsi ambavyo umeweza kujitayarisha nyinyi kama familia, pengine umewahi kufika wakati Disemba umefurahia na marafiki, jamaa, Kule nyumbani ushago umeenda umefanya mambo mengi sana ya kufurahisha moyo ama nafsi wakati huo wa kusherehekea Krismasi ama kuzaliwa kwake Yesu Kristo pengine.
Yes.
Na ikafika Januari sasa ukaanza kujuta, kumbe pesa nilitumia zote. Ushajipata katika hali kama hiyo?
Naweza sema si sana kwa sababu huwa tunajaribu kabla tusafiri kwanza tufanye mipango kabla hatujasafiri.
Naam.
Lakini unaposafiri nyumbani unajua sasa unaenda kuona wazazi, kuna mahitaji pia nyumbani.
Naam.
So saa zingine kwa sababu ya mahitaji hayo unaweza pata umetumia kiasi cha pesa ambao hukuwa hata umekadiria kabisa.
Haukuwa umepangia, naam.
So inawezekana ndio upate ya kwamba matumizi yako yamepita hata ile budget ambao ulikuwa umeweka.
Imewahi kukufanyikia?
Ndio. Imefanyika wakati mwingine kiasi kidogo.
Na tukizungumzia swala hili la likizo, sikukuu, Krismasi, unapata kwamba ni wakati ambapo watu wengi sana wanasafiri. Unapata kwamba kila mahali wakati huu usafiri ni wa hali ya juu sana. Ndio wakati pia tunazungumzia kwamba idadi ya ajali inapanda inakwenda juu zaidi. Lakini swali ni lazima watu wasafiri wakati huu?
I think ukiangalia mwanzo lazima ujiulize watu wanasafiri kwa nini.
Naam.
Unaweza safiri, wengine wanasafiri waende Mombasa, wengine wasafiri waende Masai Mara. Ni vizuri unapanga, unasema ya kwamba wakati huu tutaenda katika mbuga ya wanyama ama tunaenda beach tunaangalia.
Naam.
Na pia kuna wakati unasema ya kwamba hii lazima tusafiri pia nyumbani, watoto hawa waweze kuzoea nyanya zao na babu zao.
Naam.
Kwa sababu pia unafundisha maadili mema. Kwa sababu usipowafundisha hivyo, itafika wakati wewe pia ukizeeka hawatakuwa na muda na wewe, kwa sababu hawakuona wewe ukiwa na muda na wazazi. Kwa hivyo hiyo kusafiri, ukiangalia mwezi wa 4 na mwezi wa 8 muda ni mfupi kidogo.
Naam.
Sasa mwezi huu wakati wa likizo hii ya Novemba Disemba ndio inakuwa na muda mrefu.
Aha.
So pia kusafiri kwenda nyumbani, wao pia waone ulikosaliwa na nyumbani kwao, ile ambao wanaita hapo, hapa ndio kwetu, vizuri wao nao pia waweze kuona.
Naam. Aha. Kwa hivyo tuseme kama ni wakati huu wewe ukiona kwamba hali yako ya mfuko haikuruhusu kusafiri, basi sio lazima usafiri, manake kuna wakati ambao unakungoja pale Januari, kama kuna mambo mengi ambayo pengine unahitaji kufanya. Kama wewe mzazi sasa hivi unahitaji kupeleka watoto watatu kwa mara moja kwenda shuleni katika shule ya upili, bila shaka ni gharama kubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo kama sio lazima, kama hali yako mfuko ikuruhusu, si lazima usafiri.
Ndio. Nafikiri ni vizuri vile unasema ya kwamba kila mtu lazima uangalie hali yangu ya mfuko inakaa namna gani, kwa sababu siwezi sema sasa lazima nisafiri wakati huu na niko na watoto watatu ambao wanaanza form 1 na naona ya kwamba kiasi kidogo nimefinywa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima kila mtu aangalie uchumi wake inakaa namna gani. Kama inaruhusu ni vizuri kusafiri, kama hairuhusu basi unajua kuna lazima tuwe pia na uvumilivu ya kwamba kama haiwezekani wakati huu, there is always another chance ya kwamba tunaweza safiri na mambo hayo yenye tulikuwa tunatarajia kufanya bado tutafanya.
Naam. Aha. Na bila shaka pia kuna swala la watoto kuelewa hali ya wazazi. Sio kila mzazi ambaye ana uwezo wa kama amefanya vizuri katika mtihani wake wa kitaifa, pengine kupata mambo kama kupelekwa likizo. Kuna wazazi ambao hawawezi mambo mengine kama yale, hawana ule uwezo wa kifedha. Je, kama mzazi utawezaje kumweleza mtoto aelewe kwamba wakati huu sina pesa hata za kukupeleka katika maeneo burudani kufurahia matokeo yako ya mtihani pengine, na kwamba hizi pesa sasa hivi naziweka kwa ajili ya wewe kwenda shule upili mwezi Januari. Mtoto utamfanyaje ama utazungumza naye kwa njia gani aweze kuelewa hali ya mzazi?
Nafikiri jambo la kwanza ni kuwa na mazungumzo na watoto wako kila mara kwa mara, ya kwamba unajaribu kuwaeleza vile uchumi inaenda na labda uchumi wa familia yenu wakati huu inakaa namna gani, ili waweze kuelewa.
Naam. Naam.
Sana sana watoto kawaida, ukiwa wakati wa likizo, wanakuwa na matarajio ambayo ni ya hali ya juu, na naweza angalia wenzake aone wazazi fulani wamefanya hivi mwenzake, na sasa yeye pia akatamani.
Naam.
Lakini vizuri kama mzazi lazima umkalishe chini uweze kumweleza ya kwamba wakati huu haiwezekani, labda tutapanga wakati mwingine. Kwa hivyo lazima kila mtu aweze kueleza mtoto, na nafikiri ukifundisha mtoto katika hiyo hali ya kuelewa mzazi na kuelewa ya kwamba kuna wakati ndio mzazi hata na yeye pia anatamani Hata kukupatia kile ambacho unahitaji, lakini uwezo kwa wakati huu hauko.
Naam.
Kwa hiyo sasa lazima na yeye anaweza kuwa anaelewa.
Aha. Kwa hivyo mtoto anahitaji kufanya mazungumzo ya karibu sana na mzazi, na hilo ni jukumu la mzazi kuona kwamba anamhusisha mtoto wake katika mazungumzo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo pengine ushauri wako kwa watu wakati huu ambapo tunaingia kwenye likizo na swa katika msimu wa Krismasi, katika matumizi ya fedha na kujitayarisha kwa mwezi Januari, pengine wafanye nini?
Nafikiri jambo la kwanza unapohimiza watoto unaona mambo na pia pressure, watoto wanahitaji hii, wanahitaji. Saa zingine wanaweza leta pressure sana kwa mzazi.
Aha.
Kwa sababu wanasema mimi lazima nipate hii, na mwingine naye aseme mimi lazima nipate hii. So mzazi lazima uzungumze na watoto na uweze kuwahimiza. Nafikiri ukiwaelekeza kwa njia ya Mungu wanakuwa ni watulivu.
Naam.
Wanaweza kuelewa na wanaweza pia ukiwaambia vumilia, wakati mwingine mtapata, hiyo itakuwa ni jambo ambalo liko bora. Na wewe kama mzazi lazima uangalie matumizi yako unaipangilia. Kwa sababu sana sana anaweza sema sana sana hasa kina mama, ukiona kitu imekufurahisha ndio hiyo unachukua mara moja.
Naam.
So saa zingine unapata ya kwamba jambo ambalo mlikuwa mmepangia mambo ya school fees kidogo imeenda mrama, ndio.
Naam. Mipango inaharibika. Naam. Mtazamaji, basi hivi leo tunaangazia hili swala kuhusu kusawazisha mambo yako. Je, unafanya namna gani kuweza kuona kwamba unaosawazisha wakati wa likizo, wakati wa sikukuu na wakati ambapo unahitajika kufanya mambo kama vile kupeleka watoto shuleni? Hapo ni mwezi Januari na sasa tunaingia katika msimu wa sikukuu. Ndipo basi tunakuuliza, je, unawezaje kujizuia kutumia fedha vibaya katika msimu wa sikukuu? Je, utajizuia kwa namna gani katika matumizi yako ya fedha, kuna kwamba hautatumia fedha vibaya, na hivyo basi uanze baadaye mwezi Januari pale uanze kulialia kwamba hakuna fedha. Hebu zungumza nasi kupitia pale mtandao wa Twitter @NicholasWambua_ @KTN Kenya na hashtag ni jukwaa la KTN. Tutakuwa nasoma hizo jumbe kabla ya kutamatisha taarifa zetu siku ya leo, na vile vile kuna nambari za simu ambazo utaweza kupewa pale mwelekezi wangu na uweze kupiga, kisha tuwasiliana moja kwa moja tuweze kujadiliana kuhusiana na hili swala. Napata mpumziko, usiende mbali manake tumekuandalia mengi.
This is KTN News.
Say you'll be there every day, 'cause I'm here counting on you. Say you'll be there every day, 'cause I'm here betting on you. I will be there. Cheza nasi, cheza, cheza nasi, cheza, cheza nasi, cheza, cheza. Say you'll be there every day, 'cause I'm here betting on you.
Karibu Betin.
I'm betting on you.
Yes, I'm back at Willie Kathurima's farm in Botswana. 3 years later, what has changed?
We've had people call us from as far as America, China, and all that because of the exposure you gave us.
Also find out why he has diversified into other sectors of agriculture.
We could also interact with other markets, not just the meat chain.
And this is more like a value addition.
Yes, it is Willy Kathurima again, a Chams Media production for KTN Home and KTN News this Saturday at 9:45 p.m., all the way from Botswana.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama jukwaa la KTN siku ya leo, na ndipo tunakuuliza hili swali katika mdahalo wetu siku ya leo. Je, katika matumizi yako wewe unajipanga namna gani wakati huu wa Krismasi, mwaka mpya, na vile vile wakati tukianza mwezi Januari, iwapo una watoto shuleni, je, unajipanga namna gani kuona kwamba wakati wa Krismasi unafurahisha na vile vile ikiingia wakati wa mwezi Januari, wakati wanahitaji kuingia shuleni, basi mambo vile vile hayajaweza kuharibika. Hebu tuma jibu lako pale kwenye Twitter @NicholasOmboa_ @KTN Kenya na hashtag ni jukwaa la KTN. Kisha kuna nambari za simu pale kwenye runinga, mtazamaji, utaweza kupiga simu kisha tuwasiliane na tujadiliane na vile vile tuweze kuelimisha wenzetu ambao pengine hajaweza kutambua baadhi ya mambo ya kufanya wakati huu wa Krismasi na vile jinsi ya kujipanga. Naona baadhi ya jumbe hapa zimeweza kutumwa tayari. Hebu tusome mbili tu kisha tuendelee na mdahalo wetu tukisubiri hizi simu. Wilson Willy anasema kwamba if you budget properly you can avoid perfectly. Anasema kwamba ukijipanga vizuri, bajeti yako ukipanga vizuri, basi mambo kwako yatakuwa ni mazuri kabisa. Hapa tuna mwingine anaitwa Blaster C4 Explosive. Yoka Grenade huyu anasema kwamba kuepuka matumizi ya ovyo inabidi kwanza upangilie nini utafanya. Usifanye matumizi nje ya bajeti yako, usifanye mambo kuwafurahisha watu ambao kwako si muhimu. Usichukue pesa nje na ile iliyokwisha panga kuitumia. Anasema kwamba iwapo pesa haiko katika mipango yako ya matumizi, basi usiongezee pesa zaidi katika ile bajeti yako ambayo tayari umepanga.
Ndio.
Na ameweza kutaja jambo muhimu sana hapa kwamba usifanye mambo kufurahisha watu. Ni wakati wa sikukuu, watu wengi wamekuwa Nairobi mwaka mzima, sasa wanahitaji kwenda kule nyumbani.
Ndio.
Wakati huo kama una gari na kama una pesa upate kahaya pale uende nyumbani, watu wakuone kwamba una pesa. Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo haya mambo ni kweli anafaa mtu anafaa kufanya mambo kama haya.
Nafikiri ni vizuri amesema ya kwamba usifanye mambo ya kufurahisha watu kwa sababu baadaye utalia peke yako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba mtu aende kulingana na mpango wa ile pesa ambayo amepangia kwa bajeti yake.
Naam.
Kwa hivyo sasa akifuatilia mpango huo itamsaidia, kwa sababu akitumia kwa sababu aliona labda binamu yake amefanya ama labda jirani yake amefanya, ataumia mwenyewe.
Pia yafanye. Hebu tuzungumze na Edmond Wafula kutoka Namanga. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Hebu toa mchango wako.
Hello.
Edmond, zungumza.
Mimi nilikuwa nasema hivi,
Naam.
ukiwa na pesa unajua unafaa ujipange, kwa sababu
Aha.
hii maisha, unajua maisha ya serikali ya siku hizi, unajua maisha yamekuwa magumu sana, hasa kama mayuti kama sisi tunaumia sana.
Naam. Aha. Naam. Kwa hivyo wewe Edmond umejipanga namna gani? Utaenda Kakamega ama Bungoma wakati wa Krismasi?
Unajua sasa mimi Christmas yangu lazima nikulie hapa maisha Namanga.
Aha.
Unajua sisi tumeshazoea maisha mtaani, au sio?
Naam.
Kwa sababu hakuna haja kwenda Kakamega.
Aha.
Christmas lazima tukulie Namanga.
Aha, kwa hivyo umejipanga vilivyo kuona kwamba Januari hautateseka.
Januari sasa nataka watoto wangu nimeshawaandalia.
Sawa Edmond, nitakutafuta nione kama hali basi ni kama ulivyosema. Umemsikia kwamba anasema kwamba lazima ujipange. Hana mpango wa kwenda Kakamega kama haimlazimu kwenda kule. Pengine ni mambo gani ambao watu wanafanya sio ya faida sana wakati huu wa Christmas? Unapata kwamba kuna mambo mengi tu ambao pengine watu wanajihusisha nayo hayafai. Unapata kwamba mwisho wa sikukuu basi huyu mtu kabisa hana pesa.
Nafikiri jambo la kwanza sana sana ni kujiburudisha zaidi.
Naam.
Watu wanapenda sana sana, wanasahau ya kwamba lazima school fees bado italipwa na lazima watoto waende shule na kuna mahitaji mengine.
Burudani, watu wanasahau kwamba kuna baadaye. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambao watu wangepunguza.
Naam.
Na jambo lingine, kawaida kwa mwaka mzima tumekuwa tukila vyakula tofauti tofauti, lakini unaangalia katika wakati msimu huu wa likizo watu wanapenda chakula na hasa chakula ambao hata haijengi mwili, chakula ambao hasa iko na mafuta, chakula ambayo iko na sukari mingi.
Naam. Naam.
Sasa unaona ya kwamba mwisho wanaharibu afya zao na zaidi wanasorotesha uchumi wao wenyewe, kwa sababu at the end of the day lazima wao wenyewe watashughulikia yale ambayo yanawabidi.
Naam. Kwa hivyo na pia vile vile kuna swala la je, jamii, kuna zile tunaita kwa kimombo expectations kutoka kwa wale watu ni jamaa zako wako kule mashambani, wako na expectations za juu zaidi ama matarajio mengi zaidi kwako wewe ambao unaishi hapa mjini, kwamba ukienda kule wana kila mmoja ana lazima anakutegemea wewe ama anategemea kwamba utakuwa unakuja na kiwango fulani cha maisha ambacho pengine hujaweza kufikia.
Ndio.
Kuna matarajio ya juu zaidi kutoka kwa watu kule kijijini.
Hiyo ni kweli kabisa, wako na matarajio ya kwanza wanataka kuona ya kwamba umefaulu na uonekane ya kwamba umefaulu. Kwa hivyo wanataka kuona kama uko na gari, wanataka kuona gari kubwa, wanataka kuona ukitumia pesa.
Naam.
Wengine labda kwa sababu wanajua ya kwamba wewe unaishi mjini, wanatarajia ya kwamba ukikuja lazima ukuje na pesa, at least unawapatia kidogo kidogo.
Naam.
So kuna matarajio makubwa, lakini wewe mwenyewe lazima ujielewe, ujue ya kwamba licha na hiyo sherehe yote, mwisho kuna matumizi ambayo yanakungoja. Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe uamue uweze kujinyima, sifa isikuharibie maisha ambayo ndio.
Naam. Maisha yako, naam. Kwa hivyo Bi Kalen, pengine pia manake kuna tangu mwezi Januari, Februari mpaka Novemba na tunaingia Disemba. Kuna watu wengine ambao wanagundua kwamba kumbe ni Krismasi wakati ni Disemba. Zile pesa pengine kama ni mshahara Disemba, hizo ndo hizo pesa ambazo unatumia kwenda nyumbani kujiburudisha na mipango nyingi tu ambayo ni ya familia. Na mtu anasahau kwamba kuna kutoka Januari mpaka Novemba. Je, hebu zungumzia hili swala la watu kuweza kuwekeza ama vile vile kusave.
Ndio hiyo. Hiyo itakuwa jambo bora ya kwamba mtu akianza kupanga mapema, anasema ya kwamba wakati huu wa likizo nitatumia pesa kiasi hiki, kwa hivyo nimeanza kupanga.
Naam. Naam.
Lakini sana sana unaona ya kwamba saa zingine mtu hajapanga, na kwa sababu msukumo iko kubwa sana, watu wanahitaji kuona ya kwamba na mimi nisiachwe nyuma, lazima nitumie kiasi hiki ama nionekane nimefanya vile wenzangu wamefanya.
Naam.
Saa zingine inabidi mtu tena anaenda hata kukopa. Kwa hivyo ni vizuri kama mtu anaweza kupanga mapema, anasema ya kwamba kufika katika msimu huu wa likizo nitakuwa nimewekeza pesa kiasi hiki ambayo natumia katika wakati huo.
Naam.
Lakini la muhimu uweze kujinyima kiasi ili uweze kufikia yale malengo yako ya kwamba ukifika Januari watoto wanaenda shule kwa njia ambayo ni nzuri.
Kwa hivyo wewe binafsi unajipanga namna gani? Wewe na familia yako mnajipanga namna gani?
Mimi na familia yangu tumepanga ya kwamba kuna ile pesa ambayo tumeweka kando, tumesema hii ni school fees, liwe liwalo, hiyo hatugusi kwa sababu hatutaki kuhangaika wakati wa Januari watoto wakienda shule.
Aha. Naam.
Na kuna mambo mengine tunaangalia ya kwamba hata kabla hatujasafiri, because tuko na hiyo mpango ya kusafiri, kabla hatujasafiri kuna mambo ambayo hasa mzazi akienda form 1 kuna mahitaji ambayo ni ya cross cutting ya kwamba uende shule yoyote hii lazima iwe.
Bila shaka. Aha. Naam.
So hiyo tumesema tutashughulikia yote tumalize, ndio sasa tukingoja barua na kuelezewa yale mengine ambayo yatahitajika katika ile shule ambayo wataenda.
Aha. Na kuna wakati mmoja ambao ishafanyika kwamba pengine mtoto anataka kitu fulani, lakini wewe kama mzazi unajijua kwamba hicho kitu huwezi pata wakati huo. Je, utazungumza namna gani kwa mtoto aelewe kwamba hauna na vile vile huyu mtoto asiumie, aelewe kwamba ni kweli mama hichi hana, lakini pengine kesho anaweza pata.
Kuna wakati unaweza pata ya kwamba mtoto labda kuna matarajio makubwa na saa zingine ni kitu wewe mwenyewe umeahidi.
Naam.
Umeahidi ya kwamba ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Na inafika ya kwamba unasema Ndio niliahidi ndio, lakini sasa saa hizi pesa hakuna.
Wakati huu ukifika pesa hauna. Naam.
So unaketi chini unamuelezea vizuri ya kwamba ningetamani sana niweze kufanya yale ambayo nilikuahidi ama yale ambayo unahitaji katika wakati huu, lakini haiwezekani.
Naam.
Kwa hivyo lazima uweze kumueleza kwa njia ambayo ni bora na muweze kusikizana na mtoto naye aweze kusikiza.
Naam. Aha. Niruhusu nisome ujumbe mmoja hapa kisha turudi tuseme semi za mwisho kabisa tukifunga kipindi. Nasoma ujumbe wake mtazamaji, ni wa huyu jamaa ambaye anaitwa Hussein Mohamed 001 kutoka kaunti ya Mombasa. Anasema kuwa nikiwa Mombasa nasema sikukuu hakuna kubana matumizi, nunulia watoto wako watakacho mwaka mzima, kwani hukujipanga. Hilo swala la mpango kuanzia Januari mpaka Disemba mtu hajajipanga, lakini basi ikifika Disemba unajua kwamba watoto wanahitaji kitu pengine. Kwa hivyo tukimalizia malizia, ushauri wako ungekuwa upi kwa wazazi na vile vile watoto?
Mimi ushauri wangu ningesema ya kwamba kama wazazi tuweze kuzungumza na watoto wetu, tuweze kuwafundisha maadili mema, kwa sababu lazima wawe na patience pia, ya kwamba pia tuweze kuwafundisha katika msingi wa Mungu, kwa sababu hiyo sana sana ukiona watoto wanasukuma wazazi sana, unaona wengine hata anasema usiponifanyia hivi basi nitachinyonga.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lakini unapoweka mtoto katika msingi ambao umempatia, msingi wa Mungu, hata anakuwa na patience zaidi.
Aha. Inafaa. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio mimi ningesema tuweze kuweka hiyo msingi, na zaidi ya vyote tuweze kuhusisha watoto katika uchumi.
Naam.
Unajua watoto wengi hawajui mzazi anapata pesa ngapi, hawajui huyu mzazi na jirani yake kuna tofauti kubwa katika mapato yao.
Aha. Aha. Naam.
Kwa hivyo tuweze kuwaelezea waweze kuelewa ya kwamba labda kiwango changu ni hiki, lakini yeye mwenyewe aweze kuangalia labda maisha yake yakiwa sawa vile nampangia na masomo yale anapata, labda kiwango chake itakuwa tofauti.
Naam. Aha. Naam. Lakini muhimu ni kwamba wazazi wajipange mapema.
Ndio hiyo.
Asante sana mtazamaji, hapo ni Kalen Nyamweya ambaye ni mzazi. Tunazungumzia hili swala la mipango wakati huu wa sikukuu na vile vile matayarisho ya mwezi Januari, wakati ni wa shule ule. Mara nyingi watoto wanaenda shuleni, wazazi wakati huo unapata kwamba ametumia pesa nyingi wakati wa likizo, lakini ikifika wakati wa kulipa karo hakuna pesa. Asante sana Kalen kuweza kujiunga nasi. Basi hapo.